Benki ya NMB imezindua kampeni ya utoaji wa bima za afya na bima za maisha kwa wafanyabiashara wadogo zitakazowasaidia kwenye matibabu na kutoa fidia kwa mteja pindi atakapokumbwa na majanga mbalimbali kama vile moto, ajali na mafuriko. Wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo iliyopewa jina la Umebima yenye lengo la utoaji elimu kwa jamii jijini Arusha, mkuu wa idara ya bima kutoka benki ya NMB Martin Masawe amesema bima hizo huanza kutolewa kwa kiwango cha shilingi 200 hadi shilingi 200,000 kwa kipindi kisichopungua mwaka mmoja kulingana na makundi walioainisha.
Leo tuko hapa Arusha. Lengo letu hasa kubwa ni kutoa elimu ya kuhusiana na bima na faida na namna gani mteja anaweza kuipata, na tumesogea zaidi kwenye upande kama mnavyoona tuko sokoni. Lengo ni kumfikia mteja karibu yake zaidi, kama ambavyo tunavyosema NMB tuko karibu yako zaidi. Kwa tumetoka ofisini kuja kuwaletea elimu na tumetarget hasa makundi tuliyoyafikiria kuanza nayo. Tumesema tuanze na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa sababu tuna masuluhu mengi yanayowahusu, na ndio maana hasa tuko hapa kwenye soko hili. Siku hii ya leo elimu inayoenda kutolewa hapa, tunatoa elimu kwenye sehemu kubwa tatu: bima za maisha, lakini pia tunatoa elimu kuhusiana na bima za biashara na pia tunatoa elimu kuhusiana na bima za afya. Kwenye bima ya biashara tumekuja na bima ambayo ni tunaamini kabisa kila mfanyabiashara aliyoko kwenye soko hili anaweza kuimudu. Ni kwa shilingi 10,000 kwa mwaka, ambayo ukifikiria kwa mwezi ni kama shilingi 800. Huyu mteja akikata hiyo bima anapata fidia ya mpaka shilingi 500,000 kwenye janga la moto na mafuriko. Utakuwa umegundua ni vitu viwili vinavyosumbua sana masoko yetu. Lakini mbali na hapo tuna bima ya gharama za mazishi ambayo ni shilingi 200 tu kwa kila mwezi, na hii ni kwa wale wateja wetu wote ambao wanaweza pia wakafungua akaunti ya NMB Pesa. Ukifungua akaunti yako NMB Pesa basi unajiunga na hii bima kwa shilingi 200 kila mwezi na unapata faida ya kuweza kuwa na gharama za mazishi kwa mwenye akaunti. Bima hii ya afya tunataka kuamini ni moja ya bima nafuu kabisa sokoni na inapatikana, inatibu kwenye hospitali zaidi ya 600 na ni kwa shilingi 200,000. Kuanzia shilingi 200,000 unaweza ukajilinda wewe, mwenza wako na watoto wawili. Na hii bima itakutibu kwenye matibabu mbalimbali kwenye hizi hospitali zote 600 ambazo zinapatikana nchi nzima. Tumeona Katesh, yalitokea landslide pale, wale waliokuwa wameitikia walipata malipo, tulilipa zaidi ya milioni 300 na pale ambazo kampuni ya Reliance ilifanya malipo. Ukiangalia soko la Kariakoo, Reliance walilipa zaidi ya milioni 400 kwa wale ambao waliitikia kwenye wito wa Umebima. Kwa hiyo nadhani ni wito wetu tena leo hapa na kwenye masoko mengine na kule tunakoenda, itikieni jamani, majanga yapo, linapotokea baada ya precautions zote, basi bima iwe mwokozi wa kukurudisha kwenye hali yako uliokuwa nayo kabla ya tukio.
Abdi Mchomvu ambaye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara soko la Kilombero pamoja na Okelo Konstantini ambaye ni mwenyekiti wa waendesha pikipiki maarufu bodaboda mkoa wa Arusha ambao ni miongoni mwa wanufaika wa bima, na hapa wanaeleza umuhimu na manufaa ya bima hizo.
Mwenye biashara yake na akili timamu anafahamu faida zinazokuja kwenye bima kama umebima, kwa maana ya kwamba inapotokea janga la aina yoyote, bima inakurudisha kwenye utimamu wako wa awali, kutegemeana umebima kwa malengo gani. Lakini kwa maana ya biashara, mathalani kwa majanga yanayojitokeza kwa masoko, yameshaungua masoko mara zaidi ya 11. Kwa wale waliokuwa na bima walinufaika, kwa maana kwamba walirejeshewa mitaji yao. Lakini kwa bahati mbaya kwa wale ambao hawakuwa wameweka bima, maanake ni kwamba maisha yao yalipotelea pale. Kwa misingi hiyo, maanake ni kwamba bima ni kitu ya msingi na inastahili. Na kwa sababu sasa hivi NMB wameweka kiwango cha aina yoyote kuanzia chini, ni vyema kila yoyote mfanyabiashara akaweka bima kwa manufaa ya biashara yake.
Lakini pia tunapozungumzia wafanyabiashara especially kwenye issue ya bodaboda, ni watu ambao kimsingi wako barabarani muda wote. Kwa hiyo kwanza umuhimu wa kuwa bima na wamekata bima ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi yanatokea, masuala ya ajali, chombo kuweza kuharibika.
Bwana, njoo, njoo ndugu yangu, njoo. Kwa hiyo bwana, Okay. Wakati mchuzi hapa anateremka ukimaliza bwana, wewe unatakiwa umalize tufunge duka letu, sio?
Kwa hiyo tukizungumzia bima, wote lazima wawe na bima. Kwa hiyo sasa sisi kama viongozi wa bodaboda mkoa wa Arusha Tumeshaanza ubia na NMB kuona namna gani bodaboda hawa wanaweza wakapata bima, lakini bima ambazo sasa wanaenda kuzipata ni zile bima za bei rahisi.
Wewe unatakiwa ufunge duka letu. Baba
Tuna bima za chombo ambazo kimsingi wamezungumza hapa, lakini pia kuna bima ambazo pia aidha mtu ameumwa, tumeona makampuni mbalimbali ambayo kimsingi NMB kama NMB wameweza kujiunga nayo.
Mimi ni Ramadhani Fupi, Mlimani TV, elimu kwanza.